Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huo Yanga Sports Club waliweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kulipa kisasi kwa Ihefu. Hii ni mara baada ya Ihefu kuharibia unbeaten yao katika duru ya kwanza, yani mzunguko wa kwanza. Yanga waliweza kufungwa bao 2-1 dhidi ya Ihefu, na hatimaye maombi na kilio cha wanayanga wengi kimeweza kusikika mara baada ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Ikumbukwe Yanga waliweza kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Ihefu katika kipindi cha kwanza, lakini bahati haikuwa kwa Yanga wala Ihefu, na mpaka mwamuzi wa kati Omar Mdoe anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi timu hizo zilikuwa sare ya 0-0. Na ndipo kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga wakaweza kulisakama tena lango la kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, na hatimaye uzembe wa golikipa, makosa ya golikipa wa Ihefu mara baada ya kudaka mpira bila kuangalia nyuma yake kuna nani, akaweza kuweka mpira chini, kumbe nyuma alikuwa Fiston Kalala Mayele, wenyewe hupenda kusema rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Basi akaweza kuiangamiza meli ya Ihefu na kuweza kuscore bao safi na kuifanya Yanga kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Ikumbukwe mara baada ya mchezo huu kumalizika, kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wako kileleni na wameweza kujichimbia kileleni kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 17. Yanga ndiyo timu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote ile, imedraw mechi mbili huku ikipoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga mabao 38 naye kuruhusu mabao 10. Yanga ana pointi 53 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa mahasimu wao Simba Sports Club, wao wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 13. Simba Sports Club ameweza kudraw mchezo mmoja, michezo mitano na ameweza kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 47. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote ile katika ligi kuu, na Simba Sports Club yeye karuhusu mabao 10. Simba ana alama 44 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama iliyopo baina ya Yanga na Simba Sports Club ni pointi 9, kwa sababu Yanga ana 53 huku Simba yeye akiwa na 44, na ikumbukwe Simba bado yeye ana mchezo mmoja, na mchezo wa Simba unaofuatia ni dhidi ya Mbeya City katika dimba la Mkapa. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Said Manara Bugatti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba kwamba hata iweje hawawezi kuikutia Yanga huko kunako kileleni, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa inafanya poa na imeweza kujichimbia katika kilele kizito. Cha kwanza ameweza kutoa msimamo wa ligi kuu ya NBC kama unavyoonekana msimamo kwamba Yanga anaongoza kileleni kwa tofauti ya alama 9 dhidi ya Simba Sports Club. Alafu kwa upande mwingine akaweza kuandika hivi: Alhamdulillah, haikuwa mechi rahisi, lakini tumeweza kuondoka na alama 3. Kongole kwa wachezaji wa klabu ya soka Yanga kwa kujitolea na benchi la ufundi. Haikuishia hapo, akasema hivi: manyonyo msijitoe fahamu, akimaanisha kwamba Simba wasijitoe fahamu, Yanga ndio bingwa mtetezi, kisha tunaongoza ligi. Na kwa upande mwingine akasema hivi: mkinuna natuma msimamo wa msimu uliopita, akimaanisha kwamba atatuma msimamo wa ligi iliyopita ambapo Yanga ndio alikuwa mabingwa. Afu akaandika hivi: NB jiandaeni kisaikolojia, ubingwa wa Yanga hadi mwaka 2030 mfululizo. Si mnajua baki tu baki zangu niliondoka nazo huko Simba. Huyo ni Manara akithibitisha kwamba yeye kaondoka na ubingwa Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Simba una nini cha kumwambia Manara kwa hiki ambacho alichokisema? Na kama ni mdau una nini cha kumwambia kama mdau wa Yanga? Enda neno la comment katoe maoni yako hapo. Asante, bye bye.